Habari, naitwa Adelina Tibesigwa, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Swahili Tuts. Leo nitaongelea mambo ya kuzingatia ukiwa unaanza retouching. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu ni kuwa na vifaa. Inaweza ikawa laptop au inaweza ikawa desktop. Na kama unataka kuwa serious zaidi, inabidi hivyo vifaa vyako viwe na ubora, lakini hivyo ndio vitu muhimu viwili. Jambo jingine ni kuwa na elimu juu ya upigaji picha. Unaweza usiwe mpiga picha, lakini inabidi baadhi ya mambo yaelewe ya upigaji picha. Hiyo itakusaidia na itakurahisishia kazi. Jambo jingine ni kuwa na habari, yani kuwa na information nzuri inayohusiana na retouching, kuwa na vyanzo vizuri vya mafunzo yako unayojifunza. Ndio maana mimi nipo hapa kwa ajili yako. Kitu cha nne, I guess ni cha nne, ni kuangalia style gani inabamba. Kwa mfano sasa hivi Afrika tunapenda sana smooth skin. Mtu anapenda kuonekana soft, lakini ukiangalia kwenye soko la dunia nzima watu wanapenda kuonekana natural. Kwa hiyo fanya unavyofanya, elewa nini kinabamba kwa wakati huo. Na kitu cha mwisho ni kupractice. Una practice hivyo vitu vyote vya juu nilivyovitaja. Usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye Instagram na usisahau kucomment ambacho unataka nifundishe kwenye somo linalofuata. Asante.